Yes, tunarudi Nigeria na bonge la movie. Movie yetu inaitwa Tit for Tat. Leo tutakuwa na Sarian Martin na Destiny Etiko. Kusupport channel yetu, don't forget to subscribe to our channel Dar to Lagos. This is your favorite DJ bilothegreat, Sauti ya Simba. Movie yetu inaanza, huyu ni mama ntilie anaitwa Nkiru. Nkiru alikuwa anaosha vyombo. Eh bwana, alimwagiwa maji mwa na mama ntilie. Eh bwana, watu hey, imekuwaje tena leo? Hey. Kila mtu anashangaa. Dada alimfuata anamwambia, wewe nguo yangu unajua thamani yake? Wewe unajua thamani yangu nguo yangu? Unanimwagia maji machafu, una akili kweli wewe? Anambia mimi nimekumwagia bahati mbaya, sikuwa makusudi. Anambia wewe hapana, hapana. Hii wewe unanimwagia maji machafu, una akili? Pale wakawa wanataka kupigana hivi. Basi huwezi amini, jamaa anafika. Jamaa anaitwa George. Anambia nini baby? Baby umefanya nini? Kanimwagia maji machafu. Anambia mimi sikumwagia bahati nzuri. Nilimwagia bahati mbaya. Anambia samahani baby, kwani vipi? Anambia wewe unajua bei ya nguo? Anambia nikulipe kwa hiyo, nikulipe sio? Anaweza kukulipa. Anambia unanipa dola hii dola 8,200, nguo yangu ni 1 million dollar. Anambia yani sikiliza sasa, yani wewe hujui tu, hata ukinibeba mimi sina thamani ya hiyo pesa ya 1 million. Madam, basi basi basi, wewe rudi kafanya kazi. Anambia tondoke tondoke. Bibi wake mbishi anambia hawezi kunidhalilisha mbele za watu mimi. Wanataka kupigana. Kutupigane si tupigane, si ndio? Mimi nataka kukupiga wewe. Unanichukulia poa eh? Wewe huwezi amini. Nkiru anamkujia ngumi ase. Noma kweli, jamaa kabidi amchukue bibi wake amuondoe. Anamwambia wewe mwanamke basi imesha tayari imeshaisha. Dada arudi nyumbani amekasirika kinyama. Anafika tu mabegi kwanza. Ase. Ana jamaa anafika vipi? George wewe ananimwagia maji machafu afu unamtetea. Anamwambia amesema samahani, amesema samahani lakini mara ngapi nakwambia samahani? Nkiru ni mwanamke mzuri, hana shida yule. Anamwambia wewe. Anambia kama ningewacha pale saizi mngekuwa kituo cha polisi. Akasema sawa, ingekuwa vizuri zaidi. Umepika nini? Nasikia njaa. Una maana gani kuulizia chakula? Mimi nikiwa nyumbani huwa napika. Leo si umeshinda nyumbani eh? Kwani wewe umeondoka? Si ulikuwa hapo nyumbani leo? Fikiria vizuri kabla ya kumtetea mtu mbele yangu. Basi jamaa apata mawazo akasema kubabake huyu mwanamke huyu shida kweli kweli. Huwezi amini leo kuna jamaa amemfuata, anamwambia madam, funga ile eneo lako, unadaiwa kodi wewe. Nini? Nadaiwa kodi kivipi? Nyie hebu tulieni. Nadai vipi kodi? Mimi kodi kuna sehemu huwa naenda kulipa, lakini hawajawahi kunifuata hapa kunisumbua. Nyie kina nani? Nionyesheni vitambulisho afu niwaamini nyie kweli ni watu wa kodi. Eh? Maana hapa kila siku mimi nalipa na sidaiwi chochote. Wewe haunijui mimi ni nani? Ngoja nikuonyeshe mimi ni nani sasa. Nkiru ni mtata huyo, achukua beseni kaumwagia kwanza maji machafu. Nkiru akamwambia customer samahani jamani. Akamwambia hakuna shida, no wahala. Tukirudi nyumbani huku unaambiwa nyumbani kuchafu kinyama. Yaani huyu mwanamke yeye akiwa nyumbani afanye usafi, afanye nini, yani kama unavyoona. Mna akili kweli nyie? Mwanamke mjinga kama yule, yani amewafukuza, amewapiga, mmekimbia. Mna akili kweli nyie? Mnapigwa na mwanamke eh? Mna akili kweli nyie eh? Mwanamke tu mmoja anawapiga wanaume. Huwezi amini kesho yake Blaza George huwa anapita, ndo mtaani kwake hapa huwa anapita. So Nkiru anamfuata anamwambia, naomba nikuombe Blaza George, huyu mwanamke wako ambao unamuita mke jana kanitumia watu ambao watu hao wamesema wao wanajiita wenyewe ni watu wa kodi. Wakati mimi kodi kuna sehemu wanalipa. Hapa kweli ilitokea ajali, lakini hiyo ajali unajua kabisa sikuwa na makusudi. Kila mtu kamtukana mama yangu, kamtukana baba yangu, kamtukana familia yangu, kila kitu. Umeona? Ila huwezi amini pia amenitumia watu ambao watu hawa wanasema ni watu wa kodi. Sasa please naomba ongee naye. Amenikosea kweli kweli, asifanye hivyo basi. Jamaa akasema okay, haina shida, nitaongea naye. Hutaki kula? Hamna, niko sawa, nafikiri tutaonana baadaye. Ameshika pete na waza kinyama. Yaani yule mwanamke anataka amfanye mwanamke wa maisha yake, ila kafika rafiki yake anamwangalia jamaa, jamaa na mawazo yuko mbali kinyama. Mpaka anakaa jamaa hajui kama kuna mtu kafika. Jamaa alishtuka, eh? Vipi unawaza nini? Unawaza nini? Hiyo pete umeishika kwa muda mrefu sana. Nini unawaza? Kuna shida gani? Anambia, I say mwanamke wangu ananifanya nakuwa kichaa kwa sababu yani amekuwa ni mwanamke ambaye yani ni mkorofi kwa watu, eh? Nafikiri hayupo tayari kuwa mke, eh? Yani sielewi, nimejaribu mara kadhaa, nimejaribu mara nyingi, eh? Namna anavyoongea na watu, namna anavyozungumza na mimi, namna anavyo, yani nimekuwa na stress, amekuwa ananipa stress kinyama. Anambia shida nini? Hebu kaa zungumza naye, jaribu kaa chini zungumza naye ase. Anaweza kubadilika, tajaribu, lakini mimi nimejaribu sana. Anambia brother, mimi nimeoa unajua eh. Jaribu kuzungumza naye. Huwezi amini leo wako nyumbani sasa. Wamenuniana kinyama, wanapigana vijicho kinyama yani. George anampiga kijicho Marian. Huyu mwanamke anaitwa Marian. Marian naye anampiga kijicho George. Anambia wewe nini? Kwani unanitazama hivyo? Anambia kwani nimkutazama vipi? Anambia naona unanipiga jicho kinoma, shida nini?
George unanisaliti, si ndio? Nakusaliti kivipi? Kwa nakuuliza unajifanya hujui chochote, si ndio? Anambia mimi nakuchiti vipi? Unajua kila kitu kuhusu mimi. Ratiba zangu unazijua zote, ninapokaa, ninapoenda, yaani ratiba zangu zote za siku unazijua. Nakuchiti kivipi? Sasa mimi najuaje? Mwanaume anaweza kuchiti dakika 20 tu. Kuna mtu unamuona wewe, kuna mtu unaonana naye, si ndio? Oh, yes Maria, kuna mtu unaonana naye na mtu mwenyewe ni wewe. Jamaa akaondoka amekasirika kinyama, ambia ah, mwanamke huyu. Marian yeye ni mtu wa short temper, anakasirika kinyama, anafokea watu kwenye simu, hapa anawapigia watu wa chakula. Mna akili kweli nyie au nyie vichaa? Mnasema leo hamfanyi kazi kivipi yani? Huwezi amini yani, ana njaa kinyama ila anawapigia watu wa chakula anawafokea kinyama yani. Sasa amekaa akaangalia pembeni akakumbuka kuna chakula alipewa na nani? Na Nkiru. Marian ana hasira, unajua na Nkiru amegombana juzi kamwagia maji eh. Naomba unisamee hii chakula ukanisamee kama zawadi kwa ajili ya unisamee. Leo anasema huyu tena, watu ni ile chakula maana njaa kinyama, afu watu wa chakula wamemzingua kwa na njaa kinyama. Kanusa kwanza chakula chenyewe. Anakula hivi anasema hey, oh my god, ni kitamu kinyama. Ai! Naambia baada ya kula alilala. Sasa jamaa anarudi na rafiki yake nyumbani. Huwezi amini kamvuta Marian amelala, amenyosha miguu juu. Wow, jamaa anamwambia rafiki yake kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo my friend, kaa kwanza hapo. Ase, rafiki yake anashangaa nini tena yeye? Huyo ni Marian kalala, Marian George na rafiki yake Bayo. Yule rafiki yake na George anaitwa Bayo. Kwa hiyo jamaa anaangalia mezani kuchafu kinyama, yani alikula kacha pale akaenda zake kulala. No kusafisha, no nini, yani huyu ni mwanamke ambaye ni wife material. Kwa hiyo jamaa amekuwa akipata stress kinyama, anaingia chumbani hivi anakuta he, alifanya makeup na akaacha hivyo hivyo, kitanda kuchafu. Oh my god. Nini hivi? Nini hii jamani? Hii huyu mwanamke jamani. Unafanya makeup, usafishi, unaenda kitandani unachafua. Alikasirika kinyama yani. Ah, huyu mwanamke vipi huyo? Ah, huwezi amini mwanamke alilala anashtuka sasa. Kalala kinyama, anashtuka hivi. Anashangaa mbona kusafi? Nini tena hapa? Nani kasafisha? Au baby kaja? Oh, acha baby, baby. Kaanza kumtafuta bibi wake asee. Baby. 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 Baby haonekani. Asema hey, Mungu wangu nishaharibu. Asee. Mbona nimeharibu leo? Kamfuata rafiki yake kumsimulia. Anambia rafiki yangu, mimi namjua George, sikutegemea hili. Nafikiri sikiliza rafiki yangu, kilichotokea kipe muda, nafikiri kitabadilika. Ila inachotakiwa wewe ujitambue, jitambue. Anambia no, mimi najaribu kila siku. Kitu ambacho nataka kumfanyia ni kuvaa nguo ya sex, kumseduce. Anambia nini? Mambo yote sio kuhusu sex. Kitu gani umemfanyia cha mwanaume kizuri zaidi ya sex? Wanaume wanapenda sex, everything is sex. Anambia no. Kama kumtengenezea dina chakula hivi. Wanataka kuniaibisha, si wanataka nijiaibishe kwa sababu mimi sijui kupika, si ndio? Hamna, huwezi kusema huwezi kupika tu afu ukaacha tu hivyo, yani usijifunze kupika, shida kwani iko wapi? Anambia sijawa tayari, akili yangu haijawa tayari kufikia namna ya kupika kwa sasa. Unachokiongea kwa sasa kinapitia huku kinatokea huku. Naomba uniache. Nkiru huko amekaa anapiga mahesabu yake, anaona mahesabu hayaelewi. Huwezi amini Marian kamfuata Nkiru. Mimi chakula sijawahi kuweka, chakula ninachokipika sijawahi kuweka sumu. Kila mtu huwa anakula. Au umeleta polisi nikamate? Anambia hamna polisi. Basi jamaa mmoja akavaa nguo za polisi, anambia umekuja unikamata, si ndio? Anambia no, mimi nimefuata chakula. Ah, okay. Chakula kimeisha. Aha, wamekaa wazungumze sasa. Anambia sikiliza, chakula ulichonipikia juzi, ulichonipa juzi nimekipenda kwa kweli, nimekipenda sana sana. Anambia ah, okay. Akamwambia okay, sasa uje nyumbani kwangu, shida yangu mimi uje nyumbani kwangu unipikie, ukishapika unataka uniteke, eh? Unaenda na mimi unapika chakula. Anambia majege majege. Majege majege ndo nini? Anambia hela, ukinipa hela mimi nitakuja nikupikie chakula kizuri kweli kweli. Anambia okay, hela sio shida, nitakupa hela. Jamani jamani, chukueni, chukueni, mimi nafunga eh. Chukueni hii mtagawana boys, chukueni mtagawana eh. Kwa mara ya kwanza Nkiru anakuja kwenye jumba la kitajiri kinyama yani. Anashangaa, nyumba gani? Don't touch, usishike hapo. Wewe twende jikoni, twende jikoni, unashika nini sasa? Anapeleka jikoni. Nkiru anashangaa nyumba lakini nyumba ya bonge la nyumba. Kaanza kumpikia, huwezi amini sasa hapa.
Ase, basi akawa anapiga story, unajua, akamwambia mimi sijaenda shule. Yaani mimi shule sikupelekwa shule kusoma kwa sababu nyumbani wazazi wangu walikuwa kike hawezi kusoma, alikuwa wasoma watoto wa kiume. Umeona? Hivyo mbona kama anafanyia ukatili ase. Kitu ambacho nimejifunza ni kuishi na mwanaume. Yaani kitu ambacho sisi tulikuwa tunafundishwa watoto wa kike ni namna gani unaweza kuishi na mwanaume. Yaani sio kwenda shule ase. Kama vipi kuhusu mume wako? Akasema basi tusiongelee kuhusu mume wangu. Akaenda kupika chakula. Huwezi amini short temper akapokea simu sasa. Akapokea simu kama kawaida yake ni kufoka tu. Nimewambia mje kusafisha hii nyumba. Mna akili nyie? Nyie ni viziwi. Mna akili nyie? Nimewambia mje kusafisha nyumba, alafu wanasema hawezi kuja. Yaani kwa nini? Ambia it's fine, it's fine. Nitakusaidia kusafisha. Haya sawa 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 sawa. Nikimaliza kupika nitasafisha. Huwezi amini Nkiru kampikia pia akamsafishia nyumba, nyumba safi kinyama, wakampa hela, hela nyingi kama naira 150,000. Oh my God, oh my God. Alipiga kelele kinyama. Anambia usipige kelele. Anambia yani kusafisha tu nyumba na kupikia ndio pesa hii unanipa? Anambia hiyo pesa yako yote. Nkiru kaichikichia kwanza kwenye mfuko kwanza. Mfuko mmoja mkubwa kinyama yani. Anambia ifanye siri sasa, usimwambie mtu yeyote. Yaani anambia jamani pesa ni nyingi sana. Basi kimya bana, usimwambie mtu yeyote, fanya hiyo siri. Dada huwezi amini anafurahi kinyama leo, kapika chakula, kasafisha, yani anataka afanye kama amepika yeye, unajua? Anambia napika, unapika nini? Chakula chako ambacho unakipenda, your favorite food. Anambia he, kweli? Anambia nakupikia hii kwa ajili yako. Ni macho yangu au unaota? Ndiyo nakupikia wewe baby. Anambia siendi popote, nakula sasa hivi. Anambia kaoge kwanza ili uje kula. No, kama umenipikia mimi nakula sasa hivi ase. Jamaa unajua anapenda chakula huyo. Sema mke wangu ananipikia chakula kizuri leo. Bibi wangu amepika chakula kizuri kinyama yani. Anambia amekipenda eh? Anambia wow, chakula kizuri sijaiona yani. Jamaa anaambiwa anakula kwa furaha kinyama. Anambia anambia yani hii chakula ni hatari. Yaani kama mama yangu mwenyewe angekionja yani chakula kama anachonipikiaga mama yangu. Chakula kitamu kinyama, dada anafurahi kinyama. Basi jamaa anaambiwa leo anafurahi kinyama yani, Unajua leo amefurahi kinyama, akapikiwa chakula na mke wake, chakula ambacho alikuwa anakipenda kinyama yani. Kwa yani hey. Anaambia unajua yote anafanya kwa ajili yako. Anaambia serious umefanya kwa ajili yangu, si ndio? Anambia yani mimi sijakulazimisha ufanye kwa sababu sitaki uchoke. Anambia no, mimi sijalazimishi, napenda kukufanyia mpenzi wangu. Anambia ah, okay. Basi nafurahi kama umeanza kujua kwamba huu ni wajibu wako. Kamkumbatia kinyama, jamaa anaona raha yani, anambia da. Huwezi amini jamaa leo anakumsimulia rafiki yake yani. Anambia rafiki yangu Marian amebadilika kwa muda mfupi yani sielewi imekuwaje. Yani I can't wait kumfanya mke wangu asee. Yani alichonifanyia jana, anambia he, kumbe nini nilikwambia rafiki yangu, nilikwambia. Jamaa anamsikiliza kwa makini, anamwambia ambaye siwezi kusubiri kumfanya wewe mke wangu basi. Mwanamke kabadilika, amekuwa pikia jana chakula kizuri. Anambia okay, nitamwambia apike chakula kizuri nini, supu fulani hivi awapikie, alafu nitawaalika rafiki zangu kija nyumbani, alafu nimfanye surprise ya kumvisha pete ya sei. Basi jamaa anamsifia sana wife kwa mapishi mazuri. Huwezi amini tena leo jamaa anaonja chakula kingine kitamu kinyama. Jamaa anasema Mungu wangu, this is very nice. Chakula ni kitamu kinyama. Serious? Anambia yes, yani chakula ni kizuri, sijaiona chakula kizuri kama hichi. Nikamwambia ah no, mwanzo ulikuwa unajifanya kama huwezi kupika, kumbe wewe mpikaji mzuri tu. Unajua mimi napenda kula eh. Kawa bidada, ah kumbe unamaanisha hivyo eh. Akaambia sasa sikiliza, weekend hii anambia tutakuwa na wageni weekend hii ambao tutakuwa inabidi tutengeneze chakula kizuri and tutakuwa wote kwa pamoja kwa ajili ya kuandaa chakula na nini. Na nitakuwa na wewe weekend hii ili nikusaidie namna gani kutengeneza supu. Oya, alipaliwa na chakula kinyama. Anasema hii kaenda kumpa story rafiki yangu. Rafiki yangu huwezi amini yani, kaniambia Jumapili hii tutakuwa wote, alafu nimpikie chakula. Nimpikie chakula alafu na yeye akiwepo ananisaidia, atakuwepo nyumbani. Umeona? Akamwambia mimi nilikwambia rafiki yangu jifunze kupika. Anambia no, mimi sijui, lakini sasa nimekuwa nikimpa Nkiru amekuwa akija akipika chakula, sijui naanzia wapi. Anamwambia mimi nilikwambia ndiko jifunze kufanya hivyo. Anambia sasa wewe okay, nitajua cha kufanya. Waweza amini anapata stress kinyama. Kesho yake anabidi sasa wageni waje nyumbani. Anampigia Nkiru kinyama yani. Anambia ili Nkiru aje kumsaidia kupika leo. Leo ana wageni nyumbani. Nkiru huku unaambiwa na majanga, akapigwa na mume wake kinyama, jicho moja ni jekundu kinyama yani. Hey baby, unaendeleaje? Kashtuka huyo. Anambia unaendeleaje mpenzi wangu? Unaendeleaje ase? Vipi? Anambia mimi niko vizuri. Okay baby.
Leo wageni wanakuja, wageni wote wa ofisini wanakuja hapa. Kwa hakikisha unaandaa chakula kizuri. Mungu wangu, anasema Mungu wangu leo nimeisha mimi jamani. Kuku mwenyewe anamuogopa. Kuku mwenyewe na kuku anamuogopa. Kuku mwenyewe kumshika anamuogopa. Jamani. Ase. Basi Nkiru anashika simu anakuta missed call 25. Missed call 25 missed call. Anampigia, vipi madam, kuna shida gani huko? Ambia Nkiru, asante Mungu umepokea simu. Ambia kuna shida gani huko sawa? Ambia karibia mimi nife, njoo nisaidie ase. Karibia mimi nife huko. Unakufa kwa nini? Huwezi amini mimi siwezi kuja huko kwa sababu leo mume wangu kanipiga, unaambiwa jicho langu moja ni jekundu, takupa naila 300,000, naomba uje, njoo nisaidie kupika. Karibia mimi nife huku Nkiru, njoo. Anampigaga sana Nkiru, anakuta anaongea na simu. Yeye anaamini anaongea na wanaume tu. Unaongea na wanaume mbele yangu. Ah, okay. Ambia hapana, mimi kwa siongea na wanaume, wewe ingia ndani huko. Ingia ndani. Na leo nje ukitoka leo nakuua leo. Yaani leo nakufinya mpaka ufe. Ukitoka humu ndani leo. Nkiru akapagawa akasema Mungu wangu. Sasa huyu ananiambia nikamsaidia kupika. Huyu naye ananiambia nisitoke nyumbani. I say siwezi kuja ase. Mwanaume wangu kaja akaniambia nikitoka leo ananichinja. Sasa itakuwaje? Sikia basi, naweza nikakuelekeza namna ya kupika kupitia simu. Umeelewa vizuri? Hiyo kuku ikate, kata vitunguu, kata hichi, kata hichi. Akana mwelekeza kwa njia ya simu. Weka chumvi kidogo. Bwana. Jamaa sasa asitoke, anamwambia wewe una akili kwa jamaa kambutua mke wake kule. Simu ikakata see. Oya wewe, noma kweli kweli. Basi huku mambo yameiva. Huku mambo yameiva huku. Sasa jamaa anamwambia baby karibia wafike ase, wanakuja sasa hivi. Huku simu imekata, dada anachanganyikiwa, Mungu wangu itakuwaje leo? Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Anampigia Nkiru, Nkiru namba unapiga ipatikane ase. Oya, alitamani kulia, dunia ipasuke ingie. Oya we, onja chakula, anaona bado chumvi. Asiongeze chumvi ndugu yangu. Kaisi sijui chumvi ndo test ya chakula, ongeza chumvi. Akaongeza chumvi nyingine. Mzee. Jamaa sasa huku naambiwa anawaelekeza sasa huku wageni wake, anaambia nyosha nyosha, kuna geti sehemu fulani. Jamaa anaelekeza wageni wake huku dada anatetemeka kinyama, anasema Mungu wangu leo we, leo nakufa mimi leo, leo nimeisha mimi leo, nimeisha mimi leo. Huyu mwanaume tamwambia nini mimi? Hey, hey, anakufa mimi. Hawezi amini, anapagawa kinyama yani. Ambia Mungu wangu wamekuja, wamekuja leo, wamekuja, wamekuja au bado, wamekuja au bado. Anachungulia. Basi wewe amini kweli wageni wanafika. Basi anashuka hivi chini. Kaambia ni wageni wa ofisini, anashangaa ndugu zake. Pale kuna ndugu yake, dada yake, mama mkwe, rafiki wa mume wake. Anaambiwa, unajua ni kiasi gani nimekuwa nikikupenda kwa muda mrefu. Miaka miwili hii tumekaa pamoja, ila leo nataka nikufanye uwe mwanamke wa maisha yangu. Will you marry me? Nafikiri huu ni wakati rasmi wa mimi na wewe kufanya maamuzi ya kuwa pamoja. Je, upo tayari kuwa na mimi milele, Maria? Yes, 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 yes. Kafly watu, oh, yo, that's my G, that's my G. Kavishwa pete. Oh, amekumbatiana kinyama, anafly, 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 anafly. Basi ilikuwa ni happy sana, wamefly kinyama, kavishwa pete, mama mkwe kamkumbatia. Anambia karibu baby girl. Sasa ni muda wa kula chakula, eh? Baada ya kufurahia kuvishwa pete ni muda wa kula chakula. Dada anatetemeka kinyama, anamwambia rafiki yake hiki chakula sio kitamu ase, nimeharibu ase. Anambia wewe umeharibu eh? Anambia nimeharibu ase, sielewi inakuwaje. Basi wamekaa kwenye meza, rafiki anajua kabisa rafiki yake ashaharibu. Jamani, kwa nini tusiwaze masuala ya chakula, tukaenda sehemu nyingine tukakaa tukala chakula mbali na hapa. Kuna sehemu naijua, kuna sehemu naijua. Nimeambiwa mkwe wangu amefanya kazi nzuri sana kupika chakula. Rafiki yangu amekisifia sana hichi chakula ase. Natamani mwenyewe nikionje kwa mdomo wangu ase. Basi huwezi amini Maria anakipaka chakula kwa anatetemeka kinyama yani. Ai, rafiki anajua kabisa huyu ashaharibu. Kwa hiyo yaani watu wana shauku kula hicho chakula. Itakuwaje sasa? Hey, bye wanaonja chakula sasa. Mungu wangu, hii nini? Mama mkwe. Mama mkwe alipiga ukunga kinyama, mama mkwe alipiga ukunga kinyama. Sema hichi nini? Hii nini? Jamaa naye akasema ngoja nionje. Akaonja, hii. Samahani, nilikuwa period kwa mikono yangu ilikuwa inatetemeka kinyama yani. Kwa hiyo naomba nimsamehe ase. Huyu ni mwanamke ambaye unataka kumuoa eh? Mungu wangu, sikuogopei Mungu wangu. Sitaki huyu mwanamke. Mwanangu, no sense, ujinga mtupu. Jamaa anasema George, nahisi mwenyewe karibia niumwe, lakini nitakupigia, tutawasiliana ndugu yangu, tutazungumza. Naongea na rafiki yangu ase. Bye bye. Bayo naye ameondoka. Sasa unaweza kaona, hey, jamaa alimpiga jicho kinyama, ambia huyu mwanamke wewe umenidhalilisha mbele ya familia yangu wewe. Basi wewe amini jamaa amekaa na mawazo sana, anasema Mungu wangu. Ana mawazo, baby naomba unisamee, baby naomba unisamee.
Najua nimezingua, najua nimezingua, nimekudhalilisha, najua, ila naomba unisamehe. Sikutegemea kufanya hivi bebe wangu. Anambia wewe, kwa nini unifanyia hivi? Kwa nini unanidhalilisha mbele ya familia yangu? Kwa nini? Unataka unijue mimi ni nani, si ndio? Unataka kunisikia, si ndio? Nani alikuwa anakupikia chakula? Nkiru alikuwa anakuja kupika hiki chakula. Anamwambia, kwani nimekuwa nikila chakula kutoka nje, si ndio? Hapana, sio nje, alikuwa anakuja anapika humu ndani. Unasemaje? Samehe, nisamehe. Huwezi amini, jamaa akampa begi zake akamwambia rudi, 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 rudi kwenu. Dada unaambiwa karudishwa se, amerudi kwa rafiki yake, rafiki yake anampokea, anamwambia rafiki yangu pole se, pole rafiki yangu, pole. Dada alikuwa na mawazo kinyama, Marian ana mawazo kinyama kinyama, anatamani dunia ipasuke aingie. Hey, se. Aha, ameyatimba sasa unajua. Hey. Jifunze kupika utake, jifunze kupika utake. Wewe amini anampigia sana George. Pigia sana George simu, George ashiki simu ase. George apokei simu yake ase. Anambia nimempigia mara nyingi ila apokee George, nimempigia simu nyingi sana apokee. Anambia pole rafiki yangu. Anambia ni sawa. Anambia ni sawa, pole ase. Ile siku unakuja, kwa nini kuniambia? Kwa nini kunipigia? Anambia no, alinifanyia surprise. No. Yaani familia nzima inakuja na wewe unakuja rafiki yangu. Mama anakuja, mama mkwe anakuja, hata kuniambia. Kaanza kumkasirikia rafiki yake. Yes bwana, ase. George ikabidi amfuate Nkiru sasa. Nkiru njoo hapa. Hivi unajua kile ulichokifanya naweza mimi nikakushtaki, si ndio? Yaani wewe mkuu kuja nyumbani kwangu kupika chakula bila ruksa yangu. Ngoja nitamwambia polisi tulichokifanya. Anambia kaka George, kaka George basi bana. Kaka George basi. Mimi nilikuwa namsaidia tu. Nilikuwa nakuja namsaidia tu. Anambia wewe usinidanganye. Yeye kaniambia kila kitu. Wewe niambie. Anambia ndio, aliniambia nije kumsaidia. Mimi nilikuja tu kumsaidia mwanamke mwenzangu. Anambia ah, okay. Sahau yote ambayo mmekuwa mkipitia wewe na yeye. Lakini okay, ni kweli kuja nyumbani kwangu. Ndio nilikuja. Jamaa akaondoka amekasirika kinyama. Akajua ukweli kumbe ni kweli bana. Huwezi amini kipindi jamaa anaongea na huyu mwanamke, mume wake Nkiru alikuwa anaona bana. Unaambiwa leo Marian kafika ndani, kuna nyumba safi kinyama. Anasema mbona nyumba safi sana leo? Nani kasafisha? Anapeleleza hii nyumba mbona safi sana leo? Bibi wangu yuko wapi? Baby, baby, baby. Anamtafuta bibi yake amuone. Baby, baby. Kaingia chumbani amechoka. Anasema nyumba safi leo. Kasafisha nani hii nyumba eh? Basi bwana, akaona okay, ngoja nipumzike kwanza hapa nikae. Ila amekaa amepumzika, anasema ah, bibi wangu sijui yuko wapi. Akaona mtandio bwana. Mtandio wa nani huu? Wa Nkiru. Aliuangalia ule mtandio Marian akasema mbona kama naujua huu. Hii sio yangu hii. Mbona kama naijua hii. Kaona wapi? Kumbe aliuona kwa nani? Kwa Nkiru. Akasema what? Kwa Nkiru kafika hadi chumbani kwa mume wangu. Kasirika kinyama, yani alienda nyumbani kwake kwa uchungu yani anambia kwa Nkiru anaenda mpaka chumbani kwa mume wangu. Oh, alianza kulia kinyama. Unajua wanawake bana waga wafikirii. Analia, analia eti anaamini kwamba Nkiru anatembea na mume wake ambaye ni mume wake mtarajiwa ambaye ni George. Sasa Nkiru huku nyumbani, amerudi nyumbani basi akawa anaambia wewe ukitoka kazini unaendaga wapi? Hebu niambie unaendaga wapi? Ambia mimi siendagi popote, nikitoka kazini naendaga nyumbani kwa mama. Ambia kwa mama? Unajua wewe sikiliza, sikiliza wewe mwanaume. Umekuwa wewe unachokiwaza wewe ni kubeti, kubeti, kunywa, kulewa. Umeona? Unasahau kama mimi ndio humu ndani nalipa kila kitu. Umeona? Wewe hebu niambie pesa unatoa wapi? Anaambia hii pesa mimi nimeweka kwa ajili ya ada ya mwanangu. Anambia nipe pesa yangu. Anambia wewe, bado uniambie pesa unatoa wapi? Unakaa unaongea vitu vya ajabu ajabu. Anambia wewe itakubutua. Anambia no, hii pesa pesa yangu. Anambia wewe una akili kweli wewe? Anataka kumbutua. Maana kabla hajambutua simu imeita. Anapokea simu kumbe ni Marian. Marian anamwambia wewe malaya wewe, umeamua kulala na mume wangu, si ndio? Malaya mkubwa wewe. Ah, jamaa akasikia okay, kumbe wewe alimpa mbata. Kaja kuleta umbea hapa kwa Marian. Anamwambia Marian, mzigo wako uliomtuma huu hapa. Afu huwezi amini, rafiki yako yule Nkiru hajafungua ofisi leo. Inasemekana kwamba mume wake yupo anampiga kwa sababu kamfumania kwenye simu kwamba eti ana mwanaume mwingine. Kitu ambacho sidhani kama ni kweli kwa sababu Nkiru hujua ni mwanamke mzuri sana, hajaifanya hivyo vitu, yani mwanamke ambaye sisi tunamjua. Unapajua anapokaa? Anapajua ila nimepasahau. Ukinipa pesa nitakumbuka. Nitakupa chochote, nitakupa pesa, wewe nipeleke anapokaa. Huwezi amini sasa jamaa inabidi ampeleke Nkiru anapokaa. Huwezi jamaa yupo tu anampiga Nkiru, anamwambia mwanamke unijue, unijue. Basi Marian anafika anamwambia wewe mwanaume wewe, kazi kumpiga tu mwanamke. Hebu jaribu, jaribu. Jamaa anasema ukimpiga wewe mwanamke umefia jela ndugu yangu. Ukimpiga mwanamke umefia jela. Mungu atakuadhibu kweli kweli wewe mwanaume. Mimi nimekuwa naipambana kila siku, lakini wewe umekuwa ukinipiga tu kila siku jamani. Jamaa akasema Mungu wangu, nini tena hiki? Huwezi amini Marian nikamchukua Nkiru kampeleka nyumbani, anamwambia wewe una shida gani wewe Nkiru?
Nalipa bili za nyumbani, nimekuwa napambana, nimekuwa nikisafa sana, nimekuwa nikisafa sana, nimekuwa napambana na maisha, lakini mwanaume huyu hana akili. Yaani mwanaume kazi kunipiga tu miaka 12 katika ndoa, lakini nimekuwa sina furaha, sina amani. Mbona umekuwa kila siku nikuona una furaha, see? Umekuwa na furaha. Anambia no. Sikiliza Marian, nimechagua kuwa na furaha tu mimi, ila ndoa yangu haina furaha. Yaani nimekuwa nikipigwa sana na mume wangu, yaani bila sababu. Yaani nimechagua tu furaha, lakini mimi maumivu ni makubwa sana. Amekuwa akinipiga kila siku mwanaume. Anambia, he, kumbe. Anambia, hey, yani nimekuwa nikipambana na maisha lakini mwanaume ajali. Anambia sikia sasa hivi utakaa hapa, kuwa na amani, acha kulia. Utakuwa unakaa hapa, nala vizuri Nkiru. Anambia na mwanao utamleta hapa, mwanao ukae naye hapa, umeona, upate amani. Basi kama kawaida Nkiru huwaga ni mtu wa kufanya fanya kazi, leo anapika asee. Marian anakuja anamwambia, kwani unajisumbua? Anambia no, acha nikupikie. Anambia sikiliza, nataka unifanyie kitu. Kitu gani? Naomba unifundishe kupika. Anambia usijali, kupika tu haina shida, kaa hapa nikufundishe. Waweza amini leo Marian kwa nafsi yake kunjufu ameamua kujifunza kupika see. He, naoma kweli kweli. Anambia naomba unifunze. Anambia nikusaidie nini? Anambia wewe nitazame kwanza. Ikifika zamu yako na utapika, nitakuwa nakutazama. Huwezi amini kesho ameingia kwenye darasa la ndoa. Darasa la ndoa, ameshika daftari na peni, anajifunza ndoa sasa. Namna gani kuishi na mwanaume. Anambia mwanaume kwanza anapenda wanaume wanapenda kuwa na hasira, wanapenda kuwa wako juu. Kwa hiyo inatakiwa kwanza umsikilize, aongee amalize, afu na wewe ndio uongee. Mwanaume akiwa anaongea na wewe usiongee. Usipomheshimu mwanaume wako, mapenzi yanapungua. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio umsikilize mwanaume wako. Umeelewa vizuri? Kila pointi anaandika, anaambiwa hakikisha unakuwa mpole. Ukiwa na hasira unajiambia mwenyewe calming down, calming down. Unaambiwa somo limemwingia Marian kutoka kwa Nkiru. Leo Marian anamaliza kula, anahisi mbona sijatoa vyombo? Aisee, leo anakula anatoa vyombo. Haijaitokea hii. Tokea nimeanza kumuona Marian, yeye ni mtu wa hasira, afanye usafi. Leo anakula anatoa vyombo alivyokula chakula. Aliambiwa kabla ya kulala awe anasali. Anakumbuka kwamba kabla ya kulala ni sali, anaanza kusali. Aisee, kumbe Nkiru mwalimu mzuri. Basi anaanza kupika, unaambiwa leo Marian anapika. Leo Nkiru anamwambia chakula umepika mwenyewe? Anamwambia pika chakula kizuri, onja. Anaonja, Mungu wangu, hii karibu chakula kizuri kinyama, hongera hongera hongera, ni kitamu. Anambia onja na hichi. Ni kitamu, ni kitamu. Anamwambia kizuri. Basi anafurahi, Marian anafurahi kinyama, ameanza kubadilika. Aliambiwa kwamba mwanaume anatakiwa umjali. Anaangalia kwenye mfuko anakuta kuna kibahasha fulani kinaongea maneno mazuri, anamwambia baby, naomba uone chakula kitamu ambacho nimekipika mimi mwenyewe. Jamaa anasema ngoja niweke pembeni kwanza nikae naiangalia huku nakula. Unajua yani yes, mapenzi. Mpe hongera, mpongeze kwa mapambano ambayo anapitia, mpongeze kwa changamoto ambazo anapitia, kwa sababu wanaume wanapitia changamoto nyingi sana katika maisha. Mpe moyo, mu encourage. Anambia mume wangu umekuwa, mwanaume wangu umekuwa ukipambana sana na maisha, umekuwa ukifanya kazi, ila amini kwamba mimi najivunia sana kuwa na wewe na nipo pamoja na wewe wakati wote. Amini mimi ni wako, mimi nakupenda. Jamaa alifurahi kinyama, analala na furahi kinyama. Mapenzi haya, Nkiru, darasa la Nkiru limekuwa tamu kweli kweli. Uweze amini leo George kamfuata Marian, anamwambia Marian, umenitumia zawadi nyingi sana. Nimefurahia sana uwepo wako kwa muda mfupi ambao ulikuwa mbali na mimi. Anambia nimekupikia mimi, nimejifunza kupika pia. Anambia hongera se. Kweli? Anambia ulichokifanya ni kizuri kwangu. Nimeona umuhimu wako na ninakuhitaji. Chakula kitamu umenipikia pia. Anambia ndio, karibu. Naomba nikuvishe pete kwa wakati mwingine tena. Nataka uwe wangu daima. Utakuwa mke wangu. Mwah, nipo tayari kuwa mke wako. Kama Maria akafurahi kinyama, akamkumbatia. Anamwambia okay. Anamwambia ni story ndefu sana, nitakusimulia yote nimejifunza kwa nani. Aha. Waweza amini leo Nkiru anaambiwa na Maria, nataka niondoke nikaishi kwa mwanaume wangu. Nikuage. Anambia usijali, mimi wewe nenda. Anambia wewe utakaa hapa. Nitakaa hapa? Anambia ndio, na wewe na mwanao wote mtakaa hapa kwenye nyumba hii. Hii nyumba ni ya kwako. Serious? Nimekufanyia kitu gani kizuri? Kitu gani kizuri nimekufanyia unanifanyia haya jamani, jamani. Nyumba yote hii ya kwangu eh? Huwezi amini Nkiru alifurahi kinyama. Nyumba yote hii ya kwangu. Brother George, Brother George, Brother George, nashukuru sana kwa yote ambayo mnanifanyia. Nashukuru sana. Huyu mke wako amekuwa mwema kuliko kwangu. Usijali, usijali, yote haya sisi tulipaswa tukufanyie. Yote haya ni haki yako. Asante sana, asante sana, asante sana Brother George.
Alilia hadi machozi, yani anambia nashukuru sana kwa yote ambayo mmenifanyia huu wema mkubwa ambao mmenifanyia, asanteni sana. Basi siwezi amini leo anamshindikiza Marian. Marian anaenda kuishi na George. Mwanaume wangu kule polisi, naomba atolewe aje kwa sababu ya mwanangu. Yani anambia wewe usitaki kurudi tena kwake. Ah, sirudi kwake, sirudi kwake, sirudi kwake. Sema tu mwanangu, mtoto wangu, babake hawezi kuwa polisi, mimi hakuna shida, tutalizungumzia hilo. Ila kisha usirudi tena kwake. Sitaki awe tena nakupiga. Anambia hakuna shida, hakuna shida. Basi baki kana nyumba, ilinde nyumba, kana mwanao ishi naye vizuri. Alimkumbatia ndugu yake Marian kinyama kwa furaha. Wewe amini Nkiru ni mdada mzuri sana, moyo mzuri sana ase. Shukrani kwa kuwa nami tangu mwanzo mpaka hatima ya movie hii. Yes, najua umejifunza nini. Kama umependa story, like, kupata story mpya, subscribe. This is Dar to Lagos. This is your favorite DJ, Bilo the Great, Sauti ya Simba. Bye bye. See you next time.